Inatoa business facilitation services. Lakini nikamuuliza Mama Ishebabi, hii business support service ambayo iko chini ya idara yako mnafanya majukumu gani? Akaeleza vizuri kabisa, tunasaidia huduma za maandiko ya kibiashara, kusaidia wajasiriamali wadogo kupata mikopo ya bei nafuu, masoko, teknolojia. Lakini nikamuuliza, katika maonyesho haya unaweza ukanionyesha ni wajasiriamali wangapi mmewasaidia? Takwimu hamna. Kwa hiyo mkurugenzi, kama nilivyokueleza, na nyinyi idara yenu badilikeni. Hawa wajasiriamali wao hawajasoma kama wataalamu wengi ambao tuko serikalini. Akienda benki ataambiwa tuletee business plan. Mjasiriamali huyu mdogo ukimwambia business plan, pamoja na knowledge ya ujasiriamali alionayo, anaweza asijue jinsi ya kuliandika ile business plan, lakini sio kwamba ajui biashara. Lakini wewe ambaye unalipwa mshahara na serikali, kodi za hao wananchi, una idara ambayo unajiita inatoa business support services, unazitaja vizuri, lakini hujanionyesha mkakati wa kusaidia wajasiriamali kuandaa maandiko ambayo wataenda benki. Mkakati wako ukoje? Hamna. Unasaidia naje na TanTrade? Muite TanTrade, muite SIDO, muite CAMARTEC, waambie bwana, mimi katika idara yangu ninawajibika kuwaratibu ili muwasaidie wajasiriamali hao. Kwa naona changamoto haiko kwa wananchi. Watanzania wameshaamka, wana shauku kubwa sana ya kufanya ujasiriamali, wapate maendeleo na nchi isonge mbele, lakini taasisi zetu bado hatujaamka. Sasa mkurugenzi Mama Ishebabi, na we maazimio haya ya kubadilisha na idara yako, tunataka kuona utofauti. Hizo business support services, kaeni, muite TanTrade, muite SIDO, muite CAMARTEC. Wewe ni wizara, kazi yako ni kusimamia sera. Sasa hawa kama ni watekelezaji wa sera na wewe ndiye msimamizi, hamjiratibu mkacoordinate, mkaenda kwa wananchi, mnategemea wananchi wao watahangaika kivyao, haiwezekani. Kwa hiyo mkurugenzi pamoja na timu yako na idara nzima, jipangeni vizuri, lakini ninaamini kabisa knowledge ya SIDO, knowledge ya CAMARTEC, knowledge ya TIRDO, mkitoka usingizini tukaenda kazini, tunaweza tukawasaidia wajasiriamali hawa kufanya mageuzi makubwa sana. Kwa hiyo maelekezo hayo chukueni, na nimesha kueleza kwamba tutakapotoka hapa nataka nikutane na idara yako management yote, niangalie namna mnavyojipanga kutekeleza maagizo haya. Ndugu washiriki wa maonyesho, mabibi na mabwana, maonyesho haya yanatumika kupata wateja wa kudumu, lakini pia kama shule ya kurekebisha bidhaa zenu kulingana na maoni mnayoyapata kutoka kwa wateja au washiriki wenzenu. Ni matumaini yangu taasisi za wizara mlitembelea kila banda na kutoa ushauri wa teknolojia, ujuzi na mashine zinazohitajika kuboresha uzalishaji. Kwa taasisi ambazo hamjafanya hivyo, basi fanyeni hivyo leo hii. Lakini hizi taasisi nilizozitaja ambazo nilitegemea watakuwa wamefanya hiyo kazi hazipo. Sasa kwa muda wao nataka nione program. Hao wajasiriamali sijui watawapata wapi, lakini nataka wawafikie kila mjasiriamali hizo taasisi. Nataka taarifa ya kila taasisi iliyopo na wale ambao hawapo sasa. Wizara ya Viwanda na Biashara juu ya mabanda walioyatembelea, nini wamebaini na mkakati wa kutatua changamoto husika. Na kwenu wateja na Watanzania kwa ujumla, tuwaunge mkono wanaviwanda hawa kwa kununua bidhaa zao. Tukumbuke kuwa mcheza kwao hutunzwa. Watanzania tupende bidhaa zetu. Kama tunaona zina hitilafu, tuwaeleze wazalishaji wazidi kuboresha.
Subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.